Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hatimaye klabu ya soka ya Yanga imeamua kuamsha vita nyingine tena ya usajili. Hii ni baada ya klabu hiyo kufanya usajili makini, ambapo tulishuhudia siku ya jana waliweza kutambulisha wachezaji wawili raia wa Kikongo, yaani Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda, ambapo wachezaji hao wameamsha furaha kwa kikosi cha Yanga, ambapo tumeshuhudia Yanga ni moja kati ya timu ambayo ilifukuza wachezaji wengi. Kwa hiyo kwa sasa imeanza kurudisha furaha baada ya kusajili viungo wao. Lakini ukiachana issue hiyo, basi unavyoambiwa kikosi cha Yanga kwa sasa kinatarajiwa kumpokea kiungo mshambuliaji ama attacking striker ama kiungo wa katikati namba 8, pia anacheza namba 10. Huyu si mwingine ni Carlson Carmo, raia kutokea kule Angola. Na unavyoambiwa kiungo huyu ni fundi sana akiwa na umri mdogo, yani ana umri wa miaka 20, lakini tayari mchezaji huyu ameshakuwa na jina kubwa sana katika nchi ya Angola. Na unavyoambiwa ni mmoja kati ya mastreka hatari sana na tishio ambao wanaogopeka sana katika nchi ya Angola, akiwa anaisaidia timu ya soka ya taifa ya Angola. Basi kwa sasa klabu ya Yanga wameingia vitani sana kuhakikisha kwamba wanamleta kiungo huyu. Tulishuhudia mwekezaji wa GSM Hersi Said alikuwepo kule Kongo kuhakikisha kwamba anakamilisha usajili wa wachezaji wawili, Tuisila Kisinda pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Mukoko Tonombe. Baada ya kukamilisha usajili huo, basi mwekezaji huyo ameweza kupanda ndege na kusogea maeneo ya Angola kuhakikisha kwamba anamvuta kiungo huyu mwenye sifa zote za kuja kuchezea Jangwani, kwa sababu tunaona kikosi cha Yanga kwa sasa wanajipanga vizuri kuhakikisha kwamba katika msimu ujao basi watakuwa tishio sana. Hii ni baada ya kuona timu pinzani imesajili vizuri, kwa hiyo kwa upande wao na wao wameamua kuamka na kusajili wachezaji makini kuhakikisha kwamba wanakuwa tishio katika ligi kuu nchini Tanzania. Kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha Yanga kuna baadhi ya wachezaji wapya kama wakina Kibwana Shomari, wakina Waziri Junior, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, Yasini Mustafa. Pia tumeshuhudia wachezaji wa kigeni kwa sasa ni watatu wapya, yaani tukienda kumwongelea Yacouba Sogne ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya Asante Kotoko. Pia tumeshuhudia mchezaji wawili ambao wametambulishwa siku ya jana ambao ni wapya, yaani tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Mukoko Tonombe pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda, ambao Mukoko yeye anacheza nafasi ya kiungo, Tuisila Kisinda yeye anacheza nafasi ya mshambuliaji. Kwa hiyo unavyoambiwa kutokana na issue basi tunaona kwa sasa klabu ya Yanga wameamua kuingia vitani kuhakikisha kwamba wanamchukua kinda huyu kutokea kule Angola ambaye ni moja kati ya makinda ambao wanasumbua sana katika ligi ya kule Angola, ambapo tunamuona kwa sasa amehusishwa vikali sana na GSM. Tayari wameenda kumchukua huyu Carlson ambaye ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa tegemezi sana katika kikosi cha Yanga. Na unavyoambiwa Yanga kwa sasa mashabiki hawataki masiara kabisa, kwa sababu wanataka kuona furaha ile ambao walikuwa wakiipata zamani, basi furaha hiyo wanaipata tena, kwa sababu wamechoka kuona kwamba kila siku ligi zinawapitia. Basi unavyoambiwa mchezaji Carmo Alson atakuwa sehemu ya kikosi cha wanajangwani katika msimu mpya, ambapo tunamuona ni moja kati ya wachezaji ambao wana skills kubwa sana, pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa tishio sana katika ligi ya kule Angola. Kwa hiyo unavyoambiwa kutokana na uwepo wake basi kikosi cha Yanga kitakuwa kikishaini katika safu ya kiungo, kwa sababu mchezaji huyu ana sifa kucheza sehemu ya kiungo mshambuliaji, pia namba 8 anachezesha, na tumemwona akiwa na timu ya taifa Angola, basi ameweza kuibeba sana. Kama uko na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Carmo ataweza kuisaidia Yanga na atawezana na filosofi ya mpira wa kibongo? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.